Mkali, I hope you good kokote ambako umeweza kunitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Karibu tena kwenye update, sehemu ambapo tunajuzanaga mastori kibao ambayo inakuwa ina make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Hapa tunajuzanaga zile story ambazo zinakuwa zinashika hatamu huko kwenye mitandao ya kijamii na sehemu nyingine mbalimbali ambazo habari zinakuwa zinashika hatamu. Sasa kuna habari ambazo ama taarifa tulizokuwa tunazisikia mara kadhaa kutoka kwa msanii Alikiba pamoja na mke wake Bi Amina. Sasa zilikuwa taarifa zinazosemekana kwamba Alikiba pamoja na mke wake Bi Amina wameachana. Tulikuwa tunaziona hizi mambo, maneno yalikuwa ni mengi sana na watu walikuwa hawauoni ule ukaribu wa Alikiba pamoja na mke wake Bi Amina, na tunafahamu kwamba Alikiba ameweza kumwoa Amina kwa ndoa ya halali kabisa kuwa mke wake wa pingu za maisha, kufa na kuzikana. Sasa tulishashuhudia vitu vingi sana kuhusiana na Alikiba pamoja na mke wake Bi Amina kuhusiana na haya maneno ambayo yanaendelea, lakini yeye mwenyewe Alikiba aliweza kukanusha na kusema kwamba bado yuko na mke wake, ila tu mke wake yuko Mombasa kwa ajili tu ya masuala yake ya kibiashara na yupo kule Mombasa na kwa sababu tu ya masomo na vitu kama hizo. Sasa hii ilikuwa ni kauli ya Alikiba baada ya maneno kuwa mengi, na kwenye moja ya interview ambayo aliweza kufanya siku moja, Alikiba aliweza kuyazungumza haya maneno kuhusiana na mke wake. Kwa hiyo alituweka sawa hapo kwamba yeye kutomuona mara nyingi na mke wake kwa sababu tu mke wake yuko mbali na yeye na yuko Mombasa kwa ajili tu ya shughuli zake mbalimbali ambazo anazozifanya. Kwa hiyo Alikiba akaona kwa nini ambane, kisa tu ni ndoa ambayo ameoana, hawezi kumbana. Kwa hiyo ameamua kumwacha mke wake kuendelea na shughuli zingine na yeye pia akaendelea na shughuli nyingine zake za kimuziki. Sasa kutokea katika vyombo vya habari huko nchini Kenya leo wameweza kutujuza taarifa zingine ambazo zinadai kwamba Bi Amina anataka talaka yake kutoka kwa ndugu yetu Alikiba. Sasa inasemekana kwamba Amina anataka talaka yake kutoka kwa Alikiba, tena talaka hiyo inatakiwa itolewe mahakamani. Sasa hizi taarifa tumeweza kuzipata kwenye vyombo vya habari kutokea huko nchini Kenya na baadhi ya magazeti ambayo yameweza kuandika taarifa hizi za msanii Alikiba pamoja na mke wake Bi Amina. So jarida la Norway na jarida la Nairobi News kutoka nchini Kenya limeripoti kuwa mke wa star wa muziki wa hitmaker wa nyimbo ya Utu anayejulikana kwa jina la Alikiba ameomba talaka na mahakama ya kadhi imetoa siku 15. Yani Bi Amina ameweza kuenda kuomba, ameweza kuyafikisha malalamiko yake katika mahakama ya kadhi huko nchini Kenya. Sasa mahakama hiyo imeweza kutoa siku 15 kwa Alikiba kuweza kufika mahakamani hapo ili mradi kuweza kufahamu nini ambacho kinachoendelea na tuhuma gani ambazo zinamkabili. Miongoni mwa madai ya Bi Amina ni kuwa star huyo wa muziki atimizi majukumu yake kama mume katika familia, hahudumii chakula na vitu vingine ndani ya familia, hivyo ametaka alipwe zaidi ya milioni 4 za Kitanzania kila mwezi. Sasa Bi Amina anasema kwamba kutokana na Alikiba kutohudumia familia yake kwenye masuala ya chakula na mambo mengine kama mume, na Bi Amina anasema kwamba kama yeye ameshindwa kuhudumia familia yake basi anataka talaka yake, na si talaka peke yake ambayo anaitaka, ila anataka pia aweze kupewa na malipo ambayo Alikiba anatakiwa kumlipa Bi Amina milioni 4 kila mwezi, na hatujafahamu itakuwa ni kwa muda gani. Sasa itakuwa ni milele atakuwa analipa pesa hii, ama itakuwa ni kwa miezi kadhaa, then baada ya hapo Alikiba ataendelea na mambo yake mengine. Sasa hayo ndo madai ambayo Bi Amina yamemfanya yeye kuweza kudai talaka kwa ndugu yetu Alikiba, kwamba amekuwa ametoa malalamiko yake, na malalamiko ambayo Bi Amina analalamika ni kuhusiana na Alikiba amekuwa haihudumii familia yake, yani atoi chakula na pia hawezi kuhudumia vitu vingine. Hivi ukimtazama Alikiba kwa pesa ambazo anaingiza katika muziki wake na jinsi alivyo, muonekano wake na endorsement ambazo anazipata, ni kweli Alikiba anashindwa kuhudumia familia yake? Mimi na wewe hatujui na hatufahamu, ila kwa yeye mwenyewe Bi Amina ndo mshuhuda wa hili, ameweza kushuhudia na kutoa taarifa hii kusema kwamba Alikiba amekuwa hahudumii familia yake, na tunafahamu kwamba Alikiba pamoja na Bi Amina Kujaliwa kupata watoto wawili toka wameweza kuingia katika ndoa. Sasa Bi Amina amekuwa akitoa malalamiko mengi sana kusema kwamba ALIKIBA amekuwa haihudumii familia yake kama mume na amekuwa ameiterekeza familia hiyo kwa muda mrefu. Sasa hatufahamu nini ambacho kinachoendelea. Sasa ALIKIBA ameweza kupewa siku 15 na mahakama hii ya kadhi ili mradi aweze kufika hapo mahakamani na waweze kulijadili hili na wajue nini hitimisho lake. Je, taraka itatoka ama kutakuwa na vitu vingine ambavyo vitakuwa vinavyoendelea? Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza every day every time, una lipi la kuniambia kuhusiana na tuhuma ambazo zinamtuhumu ndugu yetu ALIKIBA kwa hivi sasa za kudai kwamba ALIKIBA haihudumii familia yake, ALIKIBA amekuwa ameitelekeza familia yake? Haya ni madai ya Bi Amina, mke wa halali kabisa wa ndugu yetu msanii kutokea hapa nyumbani Tanzania anayejulikana kwa jina la ALIKIBA. Sasa mwanamke huyu ameweza kuzifikisha taarifa hizi mahakamani na mahakama imeweza kutoa hukumu yake kusema kwamba ALIKIBA anatakiwa afike ndani ya siku 15 ili mradi kulisovu ili jambo ambalo limekuwa lina mshutumu yeye kama mtuhumiwa wa kwanza. We msikizi wangu, una lipi la kuniambia kuhusiana na malalamiko ambayo Bi Amina amekuwa akimtupia ALIKIBA? Basi drop your comment kule YouTube, lakini pia una lipi la kuniambia juu ya ndugu yetu ALIKIBA kutohudumia familia yake? Pia drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii kwamba usisahau kusubscribe kule YouTube, usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia usisahau kujoin na sisi every day every time kwenye zile za motomoto. Hapa panaitwa sehemu ya updates. Mimi ni Vida Mswahili, mtu ambaye nakuletea zile updates za motomoto kila itwayo leo. Shara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wamesubscribe kule YouTube, shara za nguvu kwa wale wote ambao tayari wameweza kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Waswahili wanasema kwamba tengeru ishakuwa pemberu. Good day.